Rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fa inna ahsana alhadith kitabullahi ta'ala wa khayra alhadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Ikhwan fillah, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Qala Allahu ta'ala inna lilmuttaqina mafaza. Waheshimiwa Waislamu, baada ya kumhimidi Allahu tabaraka wa ta'ala na kumtakia rehma na amani za ziada kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fursa hii adhim mbele ya Waislamu ambao ni adhim, nachukua fursa hii kukuhusieni bila kusahau nafsi yangu, sote kumcha Allah tabaraka wa taala na kumtii. Naam, tukiwa tunaishi siku ya 20 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni masiku ambayo kwa mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, siku kama ya jana Mtume alikuwa akiingia msikitini akisali magharibi, akisali ishai, Mtume hatoki msikitini mpaka wa alfajiri ya siku ya Idi ndiye anatoka, kwa maana anakaa itikafu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Lakini tofauti na sisi, kwa mwalimu huyu ambaye ametumwa na Mola kuja kutufundisha dini hii, sisi zikibaki siku 10 kama hivi au 9 ndio tunaanza kuhangaika na dunia zaidi. Tutakula nini siku ya Idi? Tutavaa nini siku ya Idi? Hapakaliki nyumbani. Ili ni kosa katika makosa ya wafungaji ambao ni mimi na wewe. Yani Mtume sallama kanuni yake na waliofuatia katika masahaba, malezi aliyowalea wao, Ramadhani kile ilivyosogea mbele, wao walijitahidi sana kufanya mema zaidi. Lakini tunapofanya uchunguzi kwa sasa, kila Ramadhani inavyosogea watu wanaacha kufanya ibada, watu wanakimbia, misikiti haipati tena Waislamu, kiamu na siyamu, labda itabaki siyamu, lakini kiamu uzioni. Tunatakiwa tubadilike. Lakini nachotaka nizungumze mbele yenu leo ni kile ambacho kimekusudiwa na Mola mwenyewe tabaraka wa taala pale aliposema mwenyewe, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu, lengo mpate kumcha Allah. Ndio lengo la Allah tabaraka wa taala kutuletea mnasaba wa ibada ya saumu, na ikawa ni nguzo miongoni mwa nguzo zilizoushikilia Uislamu, kwamba Uislamu hausimami mpaka kitu kinachoitwa saumu kisimame. Kwa hiyo tuko kwenye uwanja wa mapambano ya kupambana, kila mtu aone anachukua kiasi gani kwenye mfuko wake alioingia nao uwanjani kubeba hii takwa. Kwa hiyo mbele yenu nitaongea kuhusiana na takwa. Kwa hakika naweza kusema lengo la Ramadhani tunatafuta takwa.
Ndio lengo, kama Allah alivyosema la'allakum tattaqun. Lakini je, takwa tunaipata ni nyepesi au hapana tuipati? Eleweni ndugu zangu katika imani kwamba takwa ni ahata kulla shay'in, imezunguka kila kitu. Hivyo basi hatuna budi sisi an nataharra anfusana ba'da siyami ramadana bittaqwa likai nahsula gharadullah ala wa hiya taqwa, kwamba tunatakiwa kujipamba na kuzihimiza na kujipamba nafsi zetu baada ya hii Ramadhani kwa ucha Mungu, ili tupate kufikia huo ucha Mungu. Kwa hiyo michana 30 au 29 tulioacha chakula, tukaacha vinywaji, tukaacha wake, tukaacha waume, tuone kama tutafikia huo ucha Mungu. Ummat al-Islam, enye umma wa Kiislamu. Wakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusi ummatahu hawla at-taqwa haythu qala ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Rawahu Imam Ahmad fi musnadihi wa Tirmidhi fi sunanihi wa hasanahu al-Albani. Ndugu zangu katika imani, huu ucha Mungu tunaotaka tuuzungumze au tunaoutafuta katika Ramadhani na wakati mwingine wote kama Waislamu, Mtume ameuhusia umma wake kuhusiana na ucha Mungu, akasema ittaqillah, muogope Mola ewe Muislamu popote utakapokuwa, na ufuatishe ovu jema. Ilo jema ulilolifuatisha katika ovu hilo, tamhuha, litafuta hilo ovu. Wa khaliqin nasa, na utangamane na watu, uwe na tabia njema katika watu kwa tabia zilizokuwa njema. Ndugu zangu katika imani, amesema tena Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama pindi alipoulizwa, Mtume aliulizwa na Waislamu wa zama zake, wakamuuliza Mtume, ma akthara ma yudkhilu an-nasa aljannata, hivyo Mtume tufundishe basi, tuelekeze mwalimu wetu, ni jambo gani litafanya kwa wingi watu kuingia peponi? Ni jambo gani ewe Mtume? Tuambie, tulipupie, tulifanye ili na sisi tuweze kupatikana kwa wingi katika janna ya Allahu tabaraka wa taala. Qala, Mtume akasema, taqwa Allah, ni kumcha Mwenyezi Mungu, ndio sababu kubwa itapelekea watu kuingia katika janna. Wa husnul khuluq, na tabia njema. Hivi ni vitu ndugu kabisa, haviachani. Mtu hawezi kuwa mcha Mungu alafu akawa na tabia chafu, na mtu akawa na tabia njema ndani ya Uislamu alafu akawa sio mcha Mungu. Mtume amesema mwenyewe, kitakachopelekea watu kupata kuingia kwa wingi peponi ni kumcha Allah tabaraka wa taala, wa husnul khuluqi, na tabia njema. Hadithi hii ameitoa Imam Ahmad vile vile katika musnadi wake, na Imamu Tirmidhi katika sunani yake, na Ibn Majah vile vile katika sunani yake, na Imamu Al-Albani akafanya ni hadithi hasan. Waqala, na akasema Mtume tena, ittaqillah, ewe Muislamu mche Mwenyezi Mungu, wala tahqiranna minal ma'rufi shay'a, wala usidharau katika wema chochote. Yani ikithibiti kwamba jambo fulani ni wema, jambo fulani ukilifanya utafikia katika daraja la ucha Mungu, hata kama unaliona ni dogo. Kama vile vile Mtume alipokuwa anaeleza kitu cha chini katika daraja la la ilaha illa Allah ni kutoa uchafu katika njia. Usidharau kama utaona kuna jiwe kuliweka pembeni, kuna kigae cha chupa kukiweka pembeni, Kuna mtu kala ndizi zake akatupa barabarani. Sisi tumekuwa ni wa kwanza kufundishwa namna ya kusafisha miji yetu kuliko yoyote yule. Leo hizi ni ajira kwa wengine. Mnaona katika manispaa, katika halmashauri kuna watu wameajiriwa kuondoa taka barabarani. Utawaona kina baba kina mama asubuhi ni mastendi au ni masokoni wanafagia. Lakini hili ni jambo letu sisi, sehemu ya uchamungu katika, yani jambo la chini kabisa ni imatatul adha ani tariq, la tahqiranna, usidharau katika wema chochote. Ndugu zangu katika imani, fattaqwa amraha adhim, uchamungu jambo lake ni jambo kubwa. Walakin likathrati turuqiha ghafalna an maanaha, kwa sababu ya wingi wa njia zake huu uchamungu tumeghafilika juu ya maana yake. Wattaqwa, jamani, huu uchamungu tunaosema hiya wasiyatullah, taqwa ni wasia wa Allahu tabaraka wa taala lilawwalina walakhirin, kwa wa mwanzo na wa mwisho. Qala Allahu taala, amesema Allah aliyetukuka, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullaha. Allah aliyetukuka anasema kwa hakika tumewahusia wale ambao tumewapa kitabu kabla yenu ninyi umma wa Muhammad, wa iyyakum bimaana antum ummata Muhammad, na ninyi watu wa umma wa Muhammad, anittaqullaha, mumche Allah. Allah yasema katika Suratul Nisai aya 131. Wa aslu taqwa, na asli ya uchamungu ni an yaj'ala al-abd bainahu wa baina ma yakhafuhu wa yuhaddiruhu wiqayatu taqiyahu minhu. Ile asili ya uchamungu maana yake ni mja kujalia au kufanya kati yake na kati yale ambayo anayahofia na kuyachukulia tahadhari kwamba atakuwa amemkera Mola wake, amemwasi Mola wake, kuweka kizuizi kuweka nini? Kizuizi kitakachomkinga kutokana na suala hilo la kuonekana anabakije mbele ya Mola tabaraka wa taala akiwa salama. Ndugu zangu katika imani, ikhwan fillah, fattaqwa, ucha Mungu wa mja ni al-abdu lirabbihi an yaj'ala bainahu wa baina ma yakhshahu min rabbihi min sakhatihi wa ghadabihi wa iqabihi wiqayatu taqiyahu min dhalika, wa huwa fi'lu ta'atihi wajtinabu ma'siyatihi. Wa qad su'ila Abu Hurairata radiyallahu anhu 'an at-taqwa faqala lis-sa'ili hal akhadta tariqan dha shawkin? Qala na'am. Qala fakayfa sana'ta? Qala idha ra'aytu ash-shawka azaltu anhu au jawazatuhu au qasartu anhu. Qala dhaka taqwa. Ndugu zangu katika imani, huyu mja huyu ambaye ni wewe, juu ya huu ucha Mungu ni kujalia yeye mja huyu ajalie kati yake na yale anayoyahofia kwa Mola wake kutokamana na ghadhabu yake na kukasirika kwake na adhabu zake, ajalie kuweka kinga, aweke kizuizi kitakachomkinga kutokana na hayo anayoyachelea akiyafanya, kwamba Mola atakasirika. Kwa hiyo wahuwa yeye atafanya nini? Fi'lu ta'atihi, atafanya kumcha Mola wake, kumtii Mola wake na kujiepusha kumwasi Mola wake. Walioishi zama za masahaba, mmoja alimfata mwana wa chuoni huyu wa kisahaba. Abu Huraira ni mwana wa chuoni mkubwa katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Akamfuata mmoja waliomfuata akamuuliza Abu Huraira, ucha Mungu ni nini? Na yeye alipomuuliza yule Abu Huraira, naye akamuuliza muulizaji, akamwambia, je, uliwahi kupita njia yenye miiba? Huyu akamwambia naam.
Akaambia, ukipita njia hiyo ya miba unafanyaje wakati unapita kwenye njia iliyojaa miba? Huyu akasema, ninapoiona hiyo miba ninaiepuka au ninaivunja. Basi Abu Huraira akamwambia, huo ndio ucha Mungu. Ndugu zangu katika imani, sisi tunapoishi duniani kama Waislamu, kama kauli ya Mtume kwenye hadithi nyingine maarufu kwamba ad-dunya sijinul mu'min, kwamba dunia ni gereza kwa nani? Kwa mu'mini. Kwa maneno haya ya Abu Huraira, dunia imejaa miba kwa mu'mini, ina miba mingi. Kwa hiyo kadiri unavyochukua tahadhari miba isikudhuru, isikuchome, ndivyo unavyotakiwa kuishi katika mgongo wa ardhi kama muumini ili ufikie ucha Mungu. Ndiyo maana yake. Kwa hiyo tunaishi kwenye dunia iliyojaa miba, lakini miba hii ni ya kimaanawi, sio kwamba unaiona kama unavyoona ile miba iliyo katika maeneo unayopita kama kwenye vichaka au kwenye msitu au kwenye mashamba, kwamba mwiba unauona. Hii ni maana, ni miba ya kimaana kwamba Muislamu anatakiwa kuwa makini juu ya anavyoishi kwenye mgongo wa ardhi, kwa sababu vitu vingi vimekaa katika hali kama ya shubha. Na ndio naona Mtume swalla sallam aliposema kutufundisha maneno kwenye hadithi yake maarufu kwamba innal halala bayyin wa innal harama bayyinu wa bainahuma umurun mushtabihatu la ya'lamuha kathirun minan nas. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema halali iko wazi na haramu iko wazi, lakini kati ya halali na haramu kuna mambo yenye kutatanisha. Faman ittaqa fi shubuhati, yule mwenye kuona yenye kutatanisha, yenye kubabaisha babaisha, akiachelea akayaogopea, faqad istabra lidinihi wa irdhi, huyu atakuwa amelinda, ameitakasa dini yake na heshima yake. Lakini waman waqa'a fi shubuhati, mwenye kuingia kwenye mambo ya kutatanisha tatanisha, basi huyu ni zaidi ataweza kuingia katika haramu bila yeye kujua. Kwa hiyo Muislamu, kwa maana ya maneno haya, tunaishi kwenye mgongo wa ardhi ambao umejaa miba. Kwa hiyo kama Abu Huraira alivyomueleza huyu aliyemuuliza kwamba umepita njia ya miba, ndio mfano wa dunia tunaishi, imejaa miba katika maana. Kwa hiyo lazima tuwe makini sisi kama Waislamu kuchukua tahadhari, hiyo miba isituchome, tukaja tukaukosa ucha Mungu, tukawa katika wale walioangamia. Ndugu zangu katika imani, qala Talq ibn Habib rahimahullah, akasema Talq huyu katika kutafsiri taqwa kwamba antamala bitaati llahi ala nurin min Allah. Ucha Mungu yeka utafsiri Talq kwamba ni wewe utende matendo kwa kumtia Allah kwa kutumia nuru itokayo kwa Allah, tarju, ukitaraji thawab Allah, malipo ya Allah tabaraka wa taala, wa an tatruka ma'siyah, wa an tatruka ma'siyati llah, na uyaache maasi ya kumwasi Allah tabaraka wa taala, uyaache ayo maasi ala nuri min Allah. Sisi ndugu zangu katika imani tuna nuru kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Takhafu iqab Allah, ukiacha maasi kwa kutumia nuru ya Allah, kwa kuchelea adhabu ya Allah. Ndivyo alivyozungumza ndugu yetu huyu Talq ibn Habibi rahimahullah. Lakini akaja mwingine akasema yafuatayo, naye ni Abu Darda. Huyu ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alisema tamamu taqwa ay yattaqiya Allah al-abd hatta yattaqiya mithqala dharra wa hatta yatruku ba'd ma yara annahu halal khashyata an yakuna harama yakunu hijaban bainahu wa baina alharam. Ndugu zangu katika imani, Abu Darda sahaba wa Mtume huyu anasema utimilifu wa taqwa, kumcha Allah, ni mtu kuogopa, mja kumwogopa Mola wake mpaka anaogopa kitu chenye uzito Wa punje ya mbegu ya ufuta au punje ya ulezi, kwa kumwogopa Mola wake tabaraka wa taala, mpaka anafikia kuweza kuacha yale ambayo anaweza kuona kama ni halali, lakini ana mashaka nayo, ni halali au ni haramu. Akajiaminisha, bana, wacha niyaache kwa ajili ya kutafuta radhi za nani? Za Allahu tabaraka wa taala, asije akayafanya kumbe akafanya ni haramu, ikawa ni kinga, ni hijabu kati yake na hiyo haramu. Ndivyo namna Abu Darda radhiyallahu anhu alivyozungumza katika suala zima la nini, la ucha Mungu. Lakini ndugu zangu katika imani, vile vile Hasani anasema ma zalat taqwa bilmuttaqina hatta taraku kathiran min alhalali makhafata alharam. Hasan anasema haikuacha ucha Mungu kwa wacha Mungu mpaka waliacha vingi katika halali kwa kuchelea kuingia katika haramu. Hivyo tukizingatia hizi nusus kwenye kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutakuta aya nyingi zinazungumzia ucha Mungu. Mfano, Allah tabaraka wa taala aliyetukuka amezungumzia katika jambo la takwa, akasema katika moja ya aya, ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Aya zilizokuja kuzungumzia takwa ni nyingi, twachukua mfano wake katika hizo. Allah asema akiwaita waumini ambao ni mimi na wewe, na tunamuomba Allah ajalie tuwe katika mu'minina ya Rabbi, Allahumma amin. Allah sema, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu. Ndiyo Allah tunakuomba tukuche ya Rabbi, lakini akasema waltandhur nafs, nafsi inaambiwa iangalie ma qaddamat lighadi, inatanguliza nini kwa ajili ya kesho. Na huu ni ucha Mungu. Yani wakati unatembea kwenye hii miba tuliyoitolea mfano kama Abu Huraira alivyozungumza, nafsi ikae inachunga wakati wote, inatanguliza kwa lipi kwa ajili ya kesho. Ndio unaona una Ramadhani Allah ameikuletea, lakini ina kheri nyingi katika sadakati, katika ibadati za kiwiliwili, za moyo. Nafsi yako wewe kama ni mcha Mungu iangalie inatanguliza nini kwa ajili ya kesho. Maana kesho ndio inakuja, kila kukicha kesho inakuja. Yani kila wewe ukifunga mlango na kufungua, hiyo ni kesho. Lakini kesho iliyolengwa hapa ni ya akhera, na kesho ziko mbili, kuna kesho kubwa na ndogo. Kesho ndogo ni ile ya unapotokwa roho yako, ndio kiyama kidogo chako kimesimama. Lakini kuna kesho kubwa, siku yenyewe ya ufufuo, ambapo Allah atatenga kundi linakwenda motoni na kundi linaenda peponi. Lakini hii kiyama ndogo ndio inaonyesha ule mustakbali wa kiyama kubwa. Na ndio maana Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu akiona kaburi anakuwa kama kachanganyikiwa, machozi yanakuwa mengi, anakosa raha, mpaka masahaba wenzake wanamuuliza Uthman, mbona ikitajwa moto, ikitajwa janna hatuoni ukiathirika, lakini ukiona moto, ukiona kaburi unaathirika sana. Uthman anasema mambo yote ni kwenye kaburi hapa. Mtu jambo la kaburi lake likiwa jepesi likawa zuri, yanayokuja kwake huko katika mustakbali ni aisaru minhu, ni mepesi zaidi kwake. Lakini maisha ya kaburi yakiwa magumu, ikawa ni hufr, ni shimo katika mashimo ya moto wa Jahannam, yanayokuja kwake ni magumu zaidi. Kwa hiyo mimi naogopa maisha haya kuliko ya akhera, kwa sababu maisha yanaanza hapa, yalikuwa mazuri au yalikuwa mabaya. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Allah anakuambia wewe uliyekuwa muumini umche, lakini nafsi yako uwe unaifanyia mahesabu kila mara, uiangalie imetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Wattaqullah, Allah akakariri, mcheni Mola. Inna Allaha, mjue kwa hakika Mola, khabirun, ana habari bima ta'malun, kwa yale mnayoyatenda. Wayaqulu aidan, amesema Allah tena asema wattaqullaha, mcheni Allah, alladhi, Mola ambaye ilaihi, kwake, tuhsharuna, mtakusanywa. Hakuna wasiwasi, hakuna mashaka, mcheni huyo ambaye kwake nyote mtakusanywa.
Lakini Allah tabaraka wa taala akasema tena hapa ni katika nani, ni katika siyaki ya kuzungumzia riba. Ukitaka kujua ubaya wa riba ni aya hii ya takwa, lakini Allah ameanza kule mbali, lakini akaja akasema Mola aliyetukuka akamfananisha mla riba kama aliyevaliwa na sheitani. Na ni kwa nini huyu ameifananisha riba na biashara, huku akijua kwamba biashara ni biashara na riba ni riba, lakini wamefananisha riba kwamba ni sawa na biashara. Allah akaenda anaturai akatuleta mpaka akasema tuwache, wadharu, acheni ma baqiya min riba, katika yale yaliyobaki katika riba acheni, chukueni asli ya mali, la tadhlimuna wala tudhlamun. Sasa Allah kuonyesha riba ni kitu kizito, akasema wattaqu yawman, ogopeni ninyi wanadamu, hasa ninyi Waislamu wenye imani, siku ambayo turjauna fihi ila Allah, hiyo siku mtarejeshwa kwa Mola kwa kiyama ndogo na kubwa. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha ilipwe kila nafsi kile ilichokichuma. Wahum, na wao hao wote wenye nafsi zao, la yudhlamuna, hawatudhulumiwa. Kwa hiyo Allah ametaja kuhusiana na takwa kwenye aya nyingi sana, ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, katika hadithi sahihi ambayo ameipokea Imam Ahmad na wengineo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia Waislamu, ittaqun nara, uogopeni moto, walau bishiqi tamra, walau hata kwa kipande cha tende. Mtume anawaambia wale ambako tende ni nyingi ndiyo kitu chao, lakini hata huku tunaweza kusema bishiqi lmauz, hata kwa kipande cha ndizi, kwa maana ukitoe fi sabilillah kikusaidie, ndugu zangu katika imani, na hali nzito inayokuja kama hautokuwa mcha Mungu. Katika hadithi ambayo ameipokea Imam Bukhari na Muslim, hinama suila Rasulullah sallam faqila lahu ya Rasulullah man akrama an-nas qala atqahum. Katika hadithi iliyopokelewa na Imam Muslim au Imam Bukhari na Imam Muslim, pindi alipoulizwa Mtume sallama, faqila lahu, akaulizwa ya Rasulullah, nani mkarimu wa watu, nani mwenye karama? Qala atqahum, ni mcha Mungu wao. Ummat alislam, idhan kana hadha huwa sha'nu taqwa, fanuridu an na'rifa shay'an min sifati almuttaqina la'alla Allah an yu'inana ala anfusina wa natamathal bihadhihi sifat. Yaqulu ta'ala alif lam mim dhalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin. Man hum ya rabbi haulai almuttaqina? Qala alladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ma jazaohum ya rabbi? Qal ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Ndugu zangu katika imani, hivyo basi jambo la uchamungu ndivyo kama tulivyoligusa kidogo, lakini tunataka kujua chochote katika sifa za wachamungu. Huenda Allah tabaraka wa taala akatusaidia juu ya nafsi zetu na kufuata hizi sifa kwa kauli ya Allah katika sura ya pili mwanzo. Allah ameanza kwa herufi za mkato sura yake hii tukufu, akasema alif lam mim dhalika alkitabu, hicho ni kitabu, la raiba fihi, hakina mashaka ndani yake, huda ni muongozo, lilmuttaqina, kwa wacha Mungu. Ni kina nani wacha Mungu ya Rabbi? Qala, Allah sema alladhina, wacha Mungu ni wale ambao yu'minuna, wanaamini, bima unzila ilaika, yale yaliyoshushwa kwako Muhammad, wama unzila min qablika, na yaliyoshushwa kabla yako ewe Muhammad, wa bil akhirati, na wao akhira, hum yuqinuna, wao wanayaqini akhira ipo. Ma jazaohum, ni yapi malipo yao ya Rab?
Qala, asema ulaika, hao ndio ala hudan min rabbihim, wako juu ya uongofu utokao kwa Mola wao. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio waliofaulu. Allahumma ja'alna minal muflihin. Kwa ndugu zangu katika iman, Allah tabaraka wa taala sura ya pili kabisa anawataja wacha Mungu wanafananaje na wakoje? Ni wale ambao wanaamini yale yote yaliyoshushwa kwako Muhammad. Waislamu, hapa kuna vipengele vinatupata wanadamu. Nikiwa nazungumza baadhi ya maneno haya mbele ya ndugu zangu kama ninyi Waislamu, mimi hupata tabu. Tabu naipata wapi? Waislamu tuna mashaka sana na yale yaliyoshushwa kwa Mtume Muhammad sana, lakini wengine hujinasibu na wengine wakalazimishwa. Tunaleta mifano kwa aya hii, bima unzila ilaika, kwa yale yaliyoshushwa kwako Muhammad. Lakini tunapata sisi tabu kwamba watu kwa maeneo yao wanaamini sana mila zao na desturi zao mpaka wakaacha yale yaliyoshushwa kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wengine wanaingia msikitini, na wengine wanaswali, na wengine wanafunga kabisa, lakini wakifika kwenye baadhi ya mambo wanasema aya ni yetu sisi, ni Wahaya, tena Wahaya wa Muleba, Wahaya wa Katoro, Wahaya wa Kamachumu, huwa tuna mambo yetu wakati fulani, na Uislamu tuuweke pembeni. Napata tabu sana, napata tabu pale kunapokuja makindano ya huyu aliyekufa, ndugu yetu katika sisi kafa. Kuna watu wanaona huruma ya Allah itatokana na maneno yake haya ambayo ni Al-Qur'an, ambayo imeshushwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa aya hizo ni kama tulivyosema, kutiba alaina, imeandikwa kwetu asiyam, tufunge. Tumefunga, lakini kuna baadhi wakati tunasema hii tuache kidogo, tuna mambo yetu. Muhammad mbona amekuwa Muhammad? Ndio ile misemo ilikuwa nasema kwamba dini iko mpaka katika damu. Unataka dini iwe kwa nani kama sio kwenye damu yako? Unaiacha kidogo, dini inaachwa. Ndugu zangu katika imani, nasema mfano huu, kuna watu wanang'ang'ana mpaka leo, lakini kila kitu kifanya upembuzi yakinifu sawa. Wanawachuoni wetu wamekuwa na ikhtilafu katika jambo hili. Jambo lenyewe ni juu ya Qur'ani kusomewa mtu aliyekufa. Je, thawabu zinafika kwake au hazifiki? Sasa kuna makindano hapa ya wana wa chuoni, lakini kundi mojawapo linaongozwa na Imam Shafi rahmatullahi alayhi. Yeye hakubali kama thawabu za kisomo cha Qur'ani zinamfika huyu aliyekufa kama kisomwa hicho kisomo pale aliposema wa laisa lilinsani illa ma saa, ni maneno ya Allah. Imam Shafi kayaletea kama ni dalili kwamba mwanadamu hana katika vile vitu alivyovichuma isipokuwa vile alivyovihangaikia, masaa. Lakini hata katika hadithi ya Mtume, idha mata al-insanu, wa fi riwaya idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathi. Sasa imekwenda hiyo kama mnavyojua, illa min thalathi ni sadaqatun jariya au ilmun yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u la. Walipokuja kwenye au waladin salihin yad'u la, baadhi ya kauli zilizokuja za baadhi ya wanawachuoni akasema mtoto akisoma Qur'ani na akaomba kwa Allah thawabu zimwendee mzazi wake zinaweza kumfika, kwa sababu ni minkasabihi, ni katika chumo lake huyu mtoto kwa huyu mzazi. Sasa kote mimi kwenye khilafu staki, nakubali kabisa thawabu zinamfika marehemu, lakini tunakuja kwenye ile bima unzila ilaika, yale yaliyoteremshwa kwako we Muhammad. Umeishi kwenye mgongo wa ardhi, ukiambiwa qala Allahu ta'ala, Mola anasema la taqrabu zina. Unasema sasa nitafanyaje? Mungu ndiye aliwaumba wanawake bwana. Kuna kanuni Allah kaziweka, amesema fankihu ma taba lakum minan nisai, oweni katika mnaowataka katika wanawake muwaoe, wa atu nisaa sadaqatihinna.
Muwape mahari yao sawa, yote kama aya zilivyokusema. Mimi nitapita huku uchochoroni. Mashekhe wamekosa cha kutusomea mpaka watusomee hilo. Huo ni mfano. Mfano mwingine, la taakulu riba, msile riba. Sema maendeleo huwezi kuwa nayo, ndio dunia tulionayo, lazima ule riba. Wailul lilmutaffifina alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun, ole wao wenye kufanya tatfifu, wenye kupunguza vipimo vya ujazo na vya mizani. Humu tunafanya biashara humu za mahindi, za maharagwe, za nini, tunatumia mizani, tunatumia vipimo, lakini tunafanya tatfifu. Unasomewa, unaishi wewe ukubali. Sasa mimi wasiwasi wangu unapatikana kwamba waumini ni wale yu'minuna bima unzila ilaika, lakini sio hiyo tu. Nenda mwisho mwa Bakara, huu ni mwanzo wa Bakara. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Hebu hii aya ni maarufu kwa wenye kutaka kutumia Qur'ani hii kuwatakia rehma wale waliokufa makaburini. Kiapo kinakuja kwamba mtume mwenyewe ameamini yale yaliyoshushwa kutoka kwa Mola wake, sio? Walmu'minuna, na wenye imani ambao ndio sisi, lakini wanaamini hawaishii hapo, wanamwamini Mola lakini na malaika zake na vitabu vyake na siku ya mwisho. Sasa miongoni mwa vitabu vya Allah si Qur'ani? Sasa huyu sisi tutamsomea Qur'ani, tutake thawabu ziende huku duniani aliishi anakataa Qur'ani, ili thawabu zinampata kweli? Ndio ule mfano tunaosema vocha zote ni vocha, lakini ya Airtel utaiweka kwenye Voda itaingia. Sio, inaeleweka vizuri Waislamu? Zote ni vocha. Naam, nenda kwa nguo ya Airtel uweke kwenye Voda, haijui kabisa, na uking'ang'ania simu inaweza wakaiblock. Kwa hiyo mjue kama duniani kuna maneno husemwa hivi, vigezo na masharti kuzingatiwa. Kwa Allah ndiyo mimbabi aula, ndio kuna mlango uliokuwa bora zaidi kwamba vigezo na masharti vinazingatiwa. Wewe kama hujaiamini Qur'ani, wacha tuirudie, sikwambii mara moja, mara 1000, tuihitimishe kama walivyohitimisha salafu na salih katika Ramadhani. Kuna wenye wastani wa kuhitimisha Qur'ani mbili katika Ramadhani, kina Imamu Bukhari, kina Imamu Shafi, kina Imamu Abu Hanifa. Kila siku ndani ya Ramadhani mtu anahakikisha amehitimisha Qur'ani mbili, akimaliza siku 30 au 29 ana Qur'ani 60. Zote tukupelekee thawabu hizo, lakini kuna ulikuwa una mashaka katika moja ya aya za Allah. Ndio Allah katika maneno yake watafsiri wa Qur'an watuambia hizi herufi za mkato katika hizi sura zilizoanza, mara nyingi ukiingia kwenye Qur'ani kwenye sura hizo huwa kuna aya zina magomvi na wale wapinzani. Hii Suratul Baqara, hii Alif Lam Mim, ukienda katika aya kuanzia 15 kule kama sikosei au ya 20, Allah na maneno yake asema wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abidina fa'atu bisuratin min mithlihi wad'u shuhada'akum in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nara allati waquduha an-nasu wal hijara uiddat lilkafirin. Wanasema ili ndilo jawabu baadhi ya mufassirina la alif lam mim, kwamba Allah aliposema alif lam na mim, maana yake bidhaa iliyotumika katika maneno yake ni alifu na lamu na mimu, au anza alifu ba uta mpaka yau. Hii ndiyo malighafi ya kitabu cha Allah ambacho la raiba fihi. Sasa nasema ikiwa mna mashaka juu ya hiki kitabu tulichokishusha kwa mja wetu Muhammad, basi rukhsa fa'atu bi suratin min mithlihi, leteni sura moja mfano wake, leteni sura moja wapo katika mfano wake. Na Mkusanyane. Shuhadaa hapa ni wale wasomi wakubwa, maprofesa wenu mnaowaamini, waiteni mjifungie mahala, mtumie alifu mpaka yau kupata sura hii. Lakini fa in lam taf'alu, kama hamtofanya, wala tafalu, kamwe hamtofanya. Jawabu, wattaqun nara, uogopeni moto. Maana yake ni nini? Yoyote atayekufa ana mashaka na Qur'ani ni wa motoni. Naeleweka vizuri? Sio maneno yangu haya, ni maneno ya Allah. Wattaqun nara allati waquduha nnasu walhijara. Ikiwa una mashaka ukaambiwa Mola amesema, na wahenga walisema na wazee wetu walisema, na Kashasira akagamba mbele ya neno la Allah, wakati Allah ameshakwambia ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday llah wa rasulihi. Sikiliza maneno ya Allah katika Hujurati, enyi mlioamini msitangulize lolote lenu mbele ya maneno ya Allah yakishatamkwa na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti annabii, msinyanyue sauti zenu juu ya sauti zenu kwa mtume. Maneno ya kusema ni mengi, muda umekwisha. Katika maneno haya, mmoja katika maswahaba alikuwa na sauti nene nene kama langu hivi. Iliposhuka aya hiyo, yeye alijinasibishia na aya hiyo. Wewe uliwahi kufanya hivyo? Angalia wacha Mungu. Yeye sauti yake ni nene, aliposikia la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, akakikimbia kikazi cha mtume, akawa haonekani. Ndio mtume akauliza, fulani mbona simuoni? Wanaambia amejifungia huko, yuko analia. Ana nini? Uelewa wake ni kwamba amesikia aya ya Mola inasema msinyanyue sauti zenu mbele ya sauti ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, mkaja mkaporomokewa amali zenu, yuko analia. Mtume asema sio maana yake hiyo, sio maana yake hiyo, sauti ni ya maumbile. Maana yake ni Mtume kasema na wewe kasema, naitwe ntugamba baya. Mtume amesema tuoe hivyo, sema wazee wetu itwe tutware kitera nyigi itwe nembuzi yo murejunkashe tugenda. Ndio umenyanyua sauti juu ya sauti ya nani? Tutasalimika, ucha Mungu tutaufikia, la'allakum tattaquna, kama hali ni hiyo. Lakini nikimaliza maneno haya, nimalize na maneno ya Ali radhiyallahu anhu. Yeye alipoulizwa ucha Mungu alisema ni alkhawfu biljalili. Ucha Mungu maana yake mnautafuta huu na mnashinda njaa, mnaacha wake zenu, na Allah akawapa favor, akawaambia asaumu li wa ana ajizi bi, saumu ni yangu na mimi ndio nitakayeilipa. Hamna anayejua thawabu za saumu isipokuwa nani? Allah. Allah amefanya jambo hili ni adhimu, yatruku taamahu wa sharabahu wa shahawatahu min ajli. Huyu mja lazima nimnyanyue daraja katika ucha Mungu. Ameacha chakula chake, ameacha kinywaji chake, ameacha mkewe, ameacha mmewe. Yeye ndiye mlinzi wa nafsi yake kwa ajili yangu. Huyu namlipa malipo ambayo ninayajua mwenyewe, Mola akisema. Sasa alkhawfu biljalili, moyo wako unauonaje na Mola wako? Unasikia hofu? Kama hauna hofu, wewe hujawa mcha Mungu. Unajua hizo ni asatirul awwalin. Wamashekhe wakikaa hapa na maduati wakizungumza, wanataka kututishatisha tusile vizuri dunia yetu. Ni stori za zamani. Una hofu, hujafikia ucha Mungu. Lakini walamalu bitanzili, Muislamu una nuru min rabbika, kutoka kwa Mola wako. Usitende lolote kama haujui, fasalu ahla dhikr, waulize wenye kujua, wako wanatosha kulingana na mazingira yako. Usitende chochote bila kuuliza Qur'ani inasemaje. Ndio tanzil min rabbil alamin. Maneno haya kwa sababu muda wangu umekwisha. Mmoja katika viherehere wa Kiquraish, Utba ibn Rabia, aliwahi kumfata Mtume anamwambia, bana, wanaona umewasumbua sana Muhammad, Makuraishi wamenituma kama wewe ni majnuni tukutibu, Kama ni maskini, tuko tayari kukupa mali zetu zote, uwe tajiri kuliko sote. Au kama unataka utawala, sote tuko tayari wewe uwe mtawala wetu. Lakini tunaona ulioa bibi kizee, Bibi Khadija, tunaona alikuwa ameshaolewa nyumba, tukutafutie mtoto mrembo mzuri kuliko wanawake wote. Lakini analenga nini? Eti aache Qur'ani na kutangaza la ilaha. Muhammad amemsikiliza, alimwambia afaraghta ya abal Walidi, umemaliza ewe baba Walidi? Na alimpa heshima. Wanasema Muhammad sallama ni bingwa wa vyote, hata kwenye midahalo. Huyu alikuja na maneno ya kejeli, Mtume kamsikiliza tu. Alipomaliza ambia umemaliza ewe baba Walidi? Ambia nao. Akamsomea hii aya katika suratu Zukhruf, tanzilu, napolenga pale, tanzilu min rabbil alamin. Akaendelea mpaka akamwambia kwamba kama hamtoacha ujeuri wa kutosikiliza maneno haya, basi mtaangamia kama walivyoangamia watu wa Adi na nani na Thamudi. Yale maneno wakati yanasomwa, watu wa tarehe wanasema Utba ibn Rabia, yale maneno yalikuwa yanatembea kwenye damu yake. Allah alilazimisha maneno yale yatembee, kama wanaofanya ruqya wakati fulani mashayatini yakisomewa Qur'ani unayasikia yanalia, yanahangaika, moto unaochoma. Abul Walidi, yani Utba, alisikia maneno yanatembea kwenye damu yake yanamchoma, mpaka akapeleka mkono wake akamwambia Muhammad, na kuomba uache kuzungumza. Yani akashika mdomo wa Muhammad. Sio kawaida Qur'ani. Na Utbata akitoka pale, wakati anarudi, watu wako Daru Nadwa wanamuona anakuja kule, janaume hilo, fasaha hilo, wanasema ah, alivyokwenda sivyo alivyorudi. Alikwenda kifua mbele, lakini tunamuona ameinama kama kanyoshewa. Wanamwambia ma waraaka ya Abal Walidi, kuna nini nyuma yako? Anasema warai, nyuma yangu huko niliyoyasikia sijapata kuyasikia. Wallahi nawaambia mimi sio Muislamu, ni mshirikina, lakini Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Acheni mchezo. Abu Jahali anasema umekuwa mwehu. Maana Abu Jahali alikuwa achelewi. Umekuwaje? Umeshikwa mashaitani? Wakati naye Abu Jahali aliwahi kutenga muda akasikiliza, akahangaika na yeye. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tukitaka ucha Mungu kitabu chetu ni Qur'an, wal amalu bitanzili, lakin walqanaatu bilyasir, kutosheka na kichache. Sio kwamba usitafute, lakini Allah akiwa amekukadiria, jua Allah amekukadiria, useme maneno ya mtume wako. Maneno gani matamu? Ma asabaka lam yakun li yukhtiaka wama akhtaaka lam yakun li yusibaka qaddara Allah wama shaa faala. Mimi nafanya juhudi, nalima, nakimbia, naenda hapa na pale, siongezeki chochote, si mvivu mimi, tawakkuli naifanya, ma akhadhi alasbabi almashrua, lakini ni hivi natosheka. Chenye kunipata hakikuwa ni chenye kunikosa, na chenye kunikosa hakikuwa ni chenye kunipata. Haya ni makadirio ya Allah, na anavyotaka Allah anafanya. Umetosheka. Alqanaatu bilyasir. Lakini kubwa nalomaliza nalo, walistidadu liyaumi rahili, maandalizi ya siku ya safari, siku ya kifo. Nazungumza haya sidanganyi, utayafanyia kazi baadaye. Ni yapi ninayotaka kuzungumza? Sote tuliohudhuria hapa, kina baba na kina mama, kuna ambao leo tunaangaliana macho ya mwisho. Ramadhani kama hii ikafika, kuna watu watakuwa wamezikwa katika sisi. Alistidadu liyaumi rahili, ucha Mungu ni kujiandaa na siku ya kuondoka. Fanya maandalizi. Wallahi wa billah, mwaka jana kuna watu nilikuwa nao sinao, na wewe wengine unawajua kwenye mtaa wako, kwenye maeneo yako, hata kwenye viongozi wetu tunavyofanya dawa kwenye eria zetu, kuna watu tulikuwa nao mwaka jana hawapo. Zinduka, safari ni yako inayokuja, fanya maandalizi. Huo ndio ucha Mungu. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.